JamboKenya, zinasalia dakika 16 kabla ya saa 1 asubuhi. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti, ikiwa ni siku ya Jumatano, Jumatano ya 17 mwezi Novemba 2021, na asante kwa kuifanya JamboKenya kuwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Mie ni MelodySinzore. Daily Nation, gazeti la Daily Nation. Taarifa kuu: prison break or inside job, the hard questions. Hadi kufikia sasa taarifa hizi unazo. Kuna wale majambazi sugu ambao unaambiwa kwamba walitoroka kutoka Kamiti Prisons. Hata si Kamiti, ni Kamiti Maximum Prison. Walitokaje? Unaambiwa kwamba hili ndo gereza ambalo linalindwa zaidi, hili ndo gereza ambalo linatunzwa zaidi, na majambazi sugu huwa kule. Ilikuwaje hawa watatu wakaweza kutoroka? Joseph Juma Odhiambo, Muhammad Ali Abikar na Musharaf Abdallah Ahulunga Zakawi. Musharaf Abdallah Ahulunga Zakawi, hawa ndo ambao walitoroka. Sasa maswali mengi tu yamejitokeza, viongozi mbalimbali tumeona wakitembea pale. Tulimuona DCI Kinoti akiwa kule hiyo jana, mkubwa wa magereza General Commissioner General pia tulimuona akiwa huko akizungumza, na tukamwona hata Waziri Fred Matiang'i akizungumza. Wote wanajaribu kuleta vichwa pamoja kuweza kuangazia ni kitu gani kilitokea. Je, kuna maaskari ambao waliwasaidia katika kufanya hili ama ilikuwa tu kwamba wao wenyewe waliweza kutoroka? Katika ukurasa wa 4 na wa 5 taarifa hizi zimechapishwa kikamilifu. Taarifa zingine ni katika ukurasa wa 12. Nairobi, akina mama hoye. Sasa tunaye Madam Governor Kananu sworn in as city boss. Madam Kananu amekuwa sworn in, sasa hivi yeye ndio governor wa kwanza wa Nairobi wa kike. Tupo naye Kananu sworn in as a city boss. Hizo ni taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 12. Nakamilisha uchambuzi wa gazeti la Daily Nation na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 11 kuhusu wanafunzi wetu. Wajua visa vya mioto vimefanya watu wengi tukaanza kujikuna kichwa na kufikiria mengi. Unaambiwa sasa wanafunzi wataanza kucheza. Wajua zile co-curriculum activities, eh? Wanafunzi wataanza kucheza. Our children can now play school games. Shule zimeambiwa zianze zile inter-schools, zile interdormitories, zile za ndani kwa ndani, zile za kwanza interdormitories. Mlikuwa mnacheza hizo? Mimi nililala St Bridget, St Bridget tulikuwa tuko na St Mercy, St Anne. Kwa hiyo mnaanza kucheza baina yenu. Wanafunzi wameambiwa mashuleni waanze kucheza baina yao as the schools plan on opening up, ili tuweze kurejesha michezo shuleni, kwa sababu unaambiwa watoto sasa wanahitaji exhaust pipe, wanahitaji sehemu ambayo watatolea pressure. Manake hiyo unrest inaonekana kwamba moja kati ya baadhi ya vitu ambavyo vinachangia kuwepo na unrest ni wale wanafunzi kutocheza. Ukurasa wa 11. Hili ni shangwe kwa walimu, kwa wazazi, kwa wanafunzi. Ni shangwe, ni shangwe.
Standard wanaangazia how terror convicts escaped Kamiti. Sitamulika sana, Melody ashamulika. Wanaangazia tu swali likiwa walitoka vipi ndani ya Kamiti Maximum, ile yaitwa maximum. Kwa hivyo kila kitu ni maximum security. Walitoka vipi? Soma ukurasa 8 gazeti la The Standard. Nizamie siasa za Kenya. Raila woos Kwale as Ruto wraps up Meru vote hunt. Raila aendelea kuwashawishi wa pwani katika maeneo ya Kwale kwamba yeye tosha, huku naibu wa rais William Ruto akikamilisha ziara ya huko Meru. Wote ni kutafuta kura za urais 2012. Ukurasa wa 5 gazeti la Standard kunazo taarifa zipi? Waziri Magoha analaumiwa kwa mioto inayoendelea katika shule zetu. Why? Magoha amefanya nini? Washirika ama washikadau wahusika kwenye sekta ya elimu wanasema Magoha kidogo yeye hataki watu wafanye kazi vile wanafaa. It is emerging that the cabinet secretary Professor Magoha is presiding over a weak system that has made it impossible for field officers to make decisions to avert crisis. Kwamba Magoha yeye ndio kila kitu, alfa na omega katika masuala ya elimu. Yeye tosha. Kama hajasema halijasemwa. Sasa wale maafisa elimu wanasema sasa sisi to do what? Na Magoha ndio kila kitu. Wacha kuja yeye mwenyewe azime mioto. Hatutaongea, yeye ndio lazima aongee. Tuliambiwa tusiongee, tusiende kwa hizo shule kama yeye hayuko, mpaka wakati anakuja ndio tuende na yeye. Ukurasa wa 5, soma mengi gazeti la Standard kwamba Magoha ndio kila kitu.
Katika wizara ya elimu. Kama hayuko mtalala njaa. Rotich, I didn't kill Tirop. Unakumbuka yule mwanariadha mdada wetu aliyeaga na ikasemekana kwamba ni mumewe aliyemuua, Agnes Tirop. Kulikuwa na madai kwamba mmewe ndiye aliyemuua, lakini sasa Rotich amesema si mimi. Bado ako ndani, ndio kesi inaanza tu. Ukurasa wa 14 Standard.
Gazeti la Taifa Leo kwa dakika moja, taarifa kuu ni zile zile tu, washukiwa watatu walivyohepa gereza Kamiti. Washukiwa watatu walivyohepa gereza kule Kamiti. Hilo tunajua kwamba linaangaziwa kwa undani zaidi na kwamba mashirika husika wote wako pale on the ground. Utamu wa Taifa Leo siku nyingi nakufahamisha tu kwamba ni dondoo. Katika ukurasa wa 9 nimeshuka niko Gitimbene Meru. Sema Gitimbene atia.
Gitimbene.
Niko Gitimbene Meru. Msikie huyu mwanadada, eti mwanadada amtaka mume aoe wa pili ili aache kumkera.
Ala.
Amefika mwisho.
Mbona asaidiwe kazi?
Ah, sema bana unaniboo, unanisumbua. Kama oa mwingine uende huko, wacha tusaidiane.
Tusaidiane majukumu.
It is what it is.
We.